Lakini kacham anyun kole kityo kakonok
Metebi
konok kolekit kole akonin kolekit 10 che chekwok akoi ameche.
Wacha tuanzie ya
Leta mpaka juu kidogo.
Mimi ni mtu wa bodaboda, hii kazi yetu ni riski sana.
Eh.
Mandago ametufinya sana, mbona Mandago anatufinya hivi na sisi ni Wakenya?
Eh.
Tungeomba Januari Mandago afungulie kila biashara yote.
Eh.
Na maaskari wanatusumbua sana, mbona kanjo wanatushika kila siku?
Eh.
Na tuko na stika na wanashika watu wengine.
Nyaunyo na nyaunyo.
Na Nyaunyo, mbona gavana anatufika Nyaunyo?
Nyaunyo.
Tuchaona gavana anatupiganga watu Nyaunyo.
Nyaunyo. Wacha.
Kwa sababu wengi tunafanya biashara ya kutembea, tunauza matunda kama mimi nauza matunda, lakini wakikupata wanakuitisha pesa mingi sana na wanakuambia ukate permit ambayo ni 8500, wanakuambia wanataka inspection ya 2000, health permit ambayo ni 2000, medical ambayo ni 16.
Eh. Ngoyo pole. Eh.
Mimi ni kijana ndo nimegraduate juzi hapa RVTTI na hata capital uko naye ni 3000, ile umebakisha kidogo.
Pole, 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 pole.
Wanachukua hiyo matunda ni ya 300. Mikebe wanachukua, nyumba unalipa 2000.
Pole.
All capital yako yote ikikuwa mingi ni 3000. At the end of the day they want 20,000 ndio uanze business, and we are youth.
Wanatuma mboga.
So as a public youth sisi ni wengi sana.
Ak nyaunyo. Mwa nyaunyo.
Tukifinyiliwa chini na kuchapwa kwa barabara hapa Nyaunyo, viti yako inabebwa na ndio unaanza maisha.
Nyaunyo.
Vijana tutaanzia wapi?
Mwa Freemason.
Aya, sisi tunatembeza matunda mpaka jioni. Sasa utapitia wapi hapa Freemason?
Correct.
Mimi naishi Kapsoya huko.
Freemason. Eh.
Jioni na matunda yako unabebana hivi, unaogopa hapa ukutane na mashetu jioni.
Eh.
Aki mtusaidie kabisa.
Namna hii. Na kwa hivyo naomba His Excellency the President, hii watu wote wamedharauliwa ati hatujai korogoro, na we are 2.5 million. Now we voted for His Excellency the President and the Deputy President. Tukiwa funeral ya Chomba, niliambia Deputy President na Mandago apermit matatu zote ziende Eldoret. Is it that Molo zote zenye zinatoka Kapsabet, Eldomok, Kapenes, Kitale wanaingia town katikati? Hawa ni special sana kuliko Ainabkoi constituency na Elgeyo Marakwet. Even if you ignore me, don't ignore the residents of Ainabkoi constituency. Even if you hate me, don't hate the people of Elgeyo Marakwet County. Hata kama unitaki, you can ignore me, you can dismiss me, you can underrate me, but I'm a law-abiding citizen. A man is but a product of his thoughts, and you are what you want to become. We declare today that we give Mandago 7 days. 7 days only. Our children are opening on Monday. His Excellency the President has given us instruction. Sasa watoto wasichana wakikuja kufika hapa, watafikaje town? Wataenda na pikipiki waanguke, Wengine wafanyiwe madhara na mvua inakuja. In fact, is Mandago really a human being? Ye ako na damu kama binadamu? Jamani, nawauliza, ye ako na roho ya binadamu? Amewahi kuja hapa? Amewahi?
Bado.
Ni wangapi wanapea Mandago 7 days notice? Na tunaomba His Excellency the President, ni wangapi tuweke mkono juu? Na after 7 days nimeongea na county commissioner kwa upole. I know organization and functions of government. Sisi hatutumii intimidation, tunatumia dialogue. We want persuasion. Hata kama saa zile unataka mrembo, huwezi kurape, unatumia kwa upole. So tumetumia mbinu zote Mandago na tumenyenyekea na ametudharau. Kwanza.